Bismillahirrahmanirrahim. Ustadhi, kama mtu atakuwa amefanya amali chafu akazitangaza kwa mujibu wa hadithi kwamba anaingia katika kundi wasiosamehewa, lakini baadaye akapata ujumbe kama huu, akaamua kutubia tena. Kwa mara hii katika toba yake akajuta, yani hakutangaza tena, lakini mwanzoni alifanya hivyo. Je, atakuwa anaingia katika kundi la wale ambao wanasamehewa katika msamaha wa Allah tabaraka wa taala? Moja. Pili, yule atakayefanya kwa ujinga, yani anajua kwanza, ana ilmu ya kwamba tendo hili ni ovu na akalifanya, lakini hakujua kwamba ukitangaza unaingia katika kundi la wale ambao hawapati msamaha. Huyu akija kujua na akarejea anakubalika katika kundi la watu ambao wanapewa msamaha huo. Swali yangu ndio hayo.
Karibu maswali yako yote mawili jawabu lake ni moja tu. Aliyefanya hivyo kwa kujua na kutokujua. Kwa maana mtu amefanya makosa akajua haya ni makosa. Kuna kanuni moja kwanza, kabla sijafikia hapo, kuna kanuni moja katika sheria ya Kiislamu, nadhani hata katika hizo kanuni na sheria za kimataifa ambazo ni kinyume na sheria ya Allah tabaraka wa taala, pia ziko kanuni hizo. Nayo ni kwamba mtu kutokujua kwamba malipo yake au malipo ya jambo kadhaa ni nini, na wakati huo huo anajua uharamu wake, hakumfanyi asiadhibiwe. Nafafanua. Watu katika lugha nyingine wanaweza kusema kutokujua hukumu ya jambo sio kipingamizi cha wewe kuadhibiwa. Kwa mfano, wajua kwamba wizi ni haramu, lakini hujui kwamba hukumu ya mwizi ni kukatwa mkono. Mtu hataambiwa, hatasema mimi nilikuwa sijui kwamba ukiiba ukatwa mkono, najua tu haramu. Taambiwa lete tukate, utakatwa mkono, kwa sababu kutokujua ile adhabu ambayo inaostahiki katika dhambi fulani hakutakuzuia wewe kutokuhukumiwa. Kwa hiyo unatakiwa kwanza ujue, ama kutokujua jambo lenyewe hasa. Kwa mfano, hujui kwamba wizi ni haramu, unaona kawaida tu kwamba labda kuiba ni ujanja, kuiba ni ujanja, kama vile wanavyotaamali watu hivi leo kwamba wewe ukifanya kazi kama ni kwenye shirika katika serikali au kwenye mashirika ya umma au binafsi, basi ujanja ni kuiba. Zikukalia vizuri kwenye milioni 2 uongeze sifuri pale. Kuiba hivi hamna neno. Jamaa mjanja yule, sasa hivi kajenga bwana, ana gari yake na usafiri mzuri, ana hiki ana hiki. Kwa asifiwa kwa sababu kaiba. Kuna watu wanasifiana hivyo. Kwa hiyo mtu aona kwamba ule sio wizi, sio haramu, hajui kwamba ule ni wizi. Kama ikiwa hajui ule ni wizi, pia itaangaliwa sababu ya kutokujua na vitu vingine. Kama ni uzembe amefanya, basi hukumu itakuwa tofauti. La, kama hajui kwa kuwa ameishi katika mujtama wa kijinga, hakuna maulama, maulama wako mbali na hukumu ya kisheria hawazifahamu, basi atapewa hukumu nyingine. Almuhimu ni kwamba huyo aliyefanya madhambi akajua kwamba kuyasimulia madhambi yale ni haramu na ni moja katika sababu ambazo zitamfanya asisamehewe, ikiwa hakutubia atastahiki adhabu ya Allah tabaraka wa taala kwa hii dhambi aliyoifanya na hii kitendo cha pili alichokifanya cha kudhihirisha dhambi hiyo kwa kuisimulia dhambi yake.
Lakini akitubu kwa Allah, Allah atamkubalia toba. Kwa hiyo kutakuwa madhambi mangapi? Mawili. Patakuwa na dhambi mbili tofauti. Dhambi ya kwanza ni ile dhambi ya kulifanya lile ulilolifanya ambalo limeharamishwa, iwe ni pombe, iwe ni wizi, zinaa, liwati na nini na nini, madhambi yote ukayafanya dhahiri shahiri au umeyafanya kwa siri, kisha ukaja ukayasimulia na hali ya kuwa wewe wajua hapa pana dhambi hizi mbili, na kila dhambi moja unatakiwa ufanye istighfari kwa Allah na ufanye tauba. Na yule ambaye atatubia kwa Allah tabaraka wa taala, taba Allahu alayhi, kama alivyosema waman yad'u min duni llahi au waman yad'u ma'a Allahi ilahan akhara والذين لا يدعون مع الله والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون ومن يفعل ذلك يلقى أثاما يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات وكان الله غفورا رحيما. Anawasifia wacha Mungu, watu wa kweli, wale waja wa Allah tabaraka wa taala wema, ni wale ambao hawamwabudu pamoja na Allah mwingine, Mungu mwingine, hawaabudu pamoja na Allah tabaraka wa taala Mungu mwingine, wala hawaui nafsi ambazo zimeharamishwa isipokuwa kwa haki, wala hawazini, na mwenye kufanya hayo atastahiki kupata madhambi na atazidishiwa adhabu maradufu siku ya Kiyama, na atakaa katika adhabu hiyo hali ya kuwa ni mwenye kudhalilishwa. Illa man taba, isipokuwa yule atakayeleta tauba akatubia, wa amana, na akawa na imani, akaamini imani ya sawasawa, wa amila amalan saliha, na akatenda amali njema, faulaika yubaddilu Allahu sayiatihim hasanat, hao ndio wale ambao Allah tabaraka wa taala atawabadilishia wao yale maovu yao yatafanywa kuwa ni mema. Wa kana Allahu ghafuran rahima, na kwa hakika Allah amekuwa ni mwingi wa msamaha, mwingi wa huruma. Kwa hiyo kama atatubia dhambi zake zote mbili hizi kabla ya kudirikiwa na mauti na kabla wakati wa tauba kupita, atasamehewa na Allah tabaraka wa taala. Kinyume cha hivyo atabaki nazo dhambi hiyo. Akitubia moja akaiacha ile moja itabaki, kwa sababu katika kauli sahihi ya Ahli Sunnah wal Jamaa ni kwamba kila dhambi ina toba yake. Ikiwa umetubia mathalan dhambi ya kula riba, lakini ya kusengenya hujatubia, haitafutwa hii. Ukiwa umetubia hii ya kusengenya lakini riba bado wala, ile riba itakaa pale pale. Kwa hiyo kwa kauli sahihi ambayo haina shaka kwamba kila dhambi inawajibika, mtu ni wajibu kwake yeye kuleta tauba. Kwa hiyo na huyu aliyefanya kwa kutokujua, kwa kuwa hajui kwamba kufanya hivi ni haramu, yani kusimulia ile dhambi uliyoifanya, basi Allah tabaraka wa taala atamsamehe kwa sababu ya ujinga wake, lakini ana sharti ya kutubia kwa dhambi aliyoifanya ambayo ni kile kitendo alichokifanya kiovu. Lakini mathalan afanya ajua dhambi hii ni haramu na kusimulia ni haramu, lakini hajui kwamba hukumu yake kusimulia dhambi hiyo au adhabu yake ni kutokubaliwa tauba, hilo halitamfanya kwamba asitubie dhambi, itakuwa makosa yako pale pale. Sika nimeeleweka kwenye nukta hiyo. Kwa hiyo dhambi zote zinahitaji tauba, na tauba ya kweli. Wallahu a'lam. Naam.
Kama tulivyoona katika sehemu ya kwanza kwamba kusoma ni lazima kwa kila mtu, hasa ikiwa kijana amejitolea kusoma dini kwa ajili ya Allah, sasa akapata mtihani kwa wazazi, labda wakawa wanamkataza kusoma kwa sababu zao labda za kimaisha. Sasa ni wakati gani basi au inafaa kwa mtoto kumkhalifu mzazi wake akaenda kusoma dini hata kama wazazi wanachukia jambo hilo? Na vipi hali ya wazazi mbele ya Allah?
Jayyid. Ikiwa elimu anayokwenda kuitafuta ni ilmu ya fardhu ain, yani mathalan yeye kijana hajui chochote kuhusu Allah tabaraka wa taala, Wala hajui namna ya kumwabudu Allah tabaraka wa taala, ni faradhu aini kwake yeye kusoma. Hivyo basi hata mtii mzazi wake katika kukatazwa kwake huku, na hasa mzazi atakapokuwa amejitosheleza na akaleta sababu nyingine za kidunia, mimi sitaki usome dini kwa sababu hiki nitakutumie, kuna biashara, kuna hili, utanisaidia kazi zangu za shamba. Kwa mambo kama hayo mtu hata mtii mzazi wake. Lakini mathalan ana maarifa katika dini tayari, ashajua namna ya kuabudu Allah tabaraka wa taala, elimu anataka kuitafuta yeye ni ya faradhi kifaya, ataka kuongeza zaidi katika elimu yake, ajue mambo mbalimbali, elimu za faraidhi, elimu za lugha, elimu za kadha. Hizi ni elimu za faradhi kifaya. Kumtii mzazi ni faradhi aini. Kwa hiyo itatanguliza faradhi aini ni muqaddam ala fardhi kifaya. Hata mwasi mzazi wake atabaki, atakaa naye. Simenielewa? Kuna elimu ambayo hapewi mtu nafasi kutokuijua. Kwa mfano, bado wewe jambo la swala halijakaa sawa sawa kwako, hujui namna ya kuswali, au waswali lakini huelewi kile unachokifanya, hujui shurut, hujui kadha, tauhid, kumpwekesha Allah tabaraka wa taala, yale mambo ya msingi katika kumpwekesha Allah huyajui, la ilaha illa Allah huijui, hujui chochote, itikadi sahihi huifahamu, hutofautishi baina ya shirki na tauhid, bid'a na sunna, yale mambo ya lazima ni fardhu aini kwa wewe kuyajua. Hujui Qur'an, ni fardhu aini kwa wewe kuijua. Kwa hiyo wakati huo kama mzazi atakukataza jambo hilo, hana mamlaka hayo, wewe utakana wewe ukasome, ila mzazi wako mathalan atakapokuwa hana mtu mwingine wa kumsimamia ila wewe, kwa kuwa ni mtu mzima na anahitaji mtu wa kumsimamia, basi msimamie mzazi wako. Lakini kinyume cha hivyo, ana nguvu zake, anafanya shughuli zake, hataki tu kwa sababu akuzuia ili apate maslahi fulani kwako, au anaona kwamba unapoteza mwelekeo, hapo utamuasi yule mzazi kwa sababu anakuamrisha katika maasi. Na kama ni ziada tu ya elimu juu ya elimu uliyokuwa nayo, una maarifa katika mambo ya dini, lakini unataka kuongeza zaidi ile elimu ya fardhu kifaya, basi unatakiwa umtii mzazi wako na ubaki naye, ubaki kwake, kwa sababu kumtii yeye ni fardhu aini. Lakini je, mathalan mzazi anakuonyesha wazi kabisa kwamba yeye anachukia swala la ilmu, wewe utasoma bwana, alafu utakuwa ustazi tu, kwa kazi yako wewe, mishahara yako si ya uhakika, watu mpaka kuchangia changia msikitini, mambo gani bwana? Wewe una ndugu zako utakiwa uwasomeshe, uwasimamie, mimi baba yako sina kazi sasa, wewe utakiwa ufanye hivi, ufanye kazi na nini, maneno kama haya, kuonyesha kwamba ile jambo la kusoma dini kwako yeye analichukia kwa sababu halina maslahi ya kidunia. Pia usimtii katika hilo. Nadhani kila mmoja anajua ile hali na mazingira ya wazazi wake waliokuwa nao. Kwa hiyo ni tofauti na hukumu itakavyokuwa. Yaani hukumu inatofautiana kutokana na mazingira yalivyokuwa. Ikiwa wazazi watakufanyia hivyo kwa sababu fulani fulani unazijua wewe, basi unatakiwa hukumu iende kwa mujibu wa vile walivyo. Na kuna watu wanawazuia watoto wao kwenda kusoma dini kwa sababu ya dunia, ima kwa sababu ya shamba au kwa sababu ya biashara au kwa sababu ya masomo ya dunia, wakawazuia usisome dini. Wanafanya makosa wazazi. Naam. Swali la kwanza, maswali mawili. Mzazi atapata madhambi, atakuwa amepata madhambi makubwa kabisa katika kuizuia kheri kwa mwanawe, na atakuwa mas'uli mbele ya Allah tabaraka wa taala. Lakini mimi na saa zangu kwa vijana, wanatakiwa waeleweshe wazazi wao kwanza, wawalinganie. Mambo mengi yanafanyika kwa wazazi kwa sababu ya kutokufahamu, na siku zote mzazi humpendelea kheri mwanawe. Sasa zile lugha zako wewe na mzazi wako ndizo ambazo zitaleta sura na matokeo fulani. Hebu jaribu watu wajaribu kuelimisha wazazi wao, badala ya kuwakemea na kuwafokea na kuwahukumu, kafiri wewe, mimi nishasema hii kafiri huu. Mzazi unazungumza naye kama vile unazungumza na jamaa yako tu mtaani. Sasa sio sawa. Zungumza naye kwa uzuri, mueleweshe, akuelewe kitu gani unachokusudia, mbembeleze, mfahamishe. Wewe tumia lugha kama hizo. Mwangalie Nabiullahi Ibrahim alayhi salatu wassalam na baba yake. Baba kafir. Nabiullahi Ibrahim anazungumza kwa upole, ya abat inni qad jaani min alilmi ma lam yatik fattabi'ni ahdika siratan sawiya.
Babangu, mimi nimekuja, imenijia mimi ilmu ambayo wewe huna, nifuate, nisikilize, mimi nitakuongoza njia ya sawa. Ya abat la ta'budi ash-shaytan inna ash-shaytana kana lirrahmani asiya. Hivyo ya abat, ya abat, anambembeleza baba yake, baba haelewi, kisoi. Mwisho alipokuja kubaini, mwisho akaondoka Nabiullah Ibrahim akamwambia saastaghfiru, anasema saastaghfiru laka rabbi, nitakuombea wewe msamaha kwa Mola wangu. Anamuombea, anamwahidi. Lakini mwisho alikuja kubaini kwamba baba yake ni adui wa Allah tabaraka wa taala. Alipobainikiwa na hilo, tabarraa minhu, Ibrahim alitangaza uadui baina yake yeye na baba yake, kwamba kumbe baba kafir, anapinga, hataki kabisa mambo ya Allah tabaraka wa taala. Akatangaza uadui. Lakini angalia hatua alizozitumia kumwelewesha, kumfahamisha, kumbembeleza baba kwa lugha ya heshima na adabu. Kwa hiyo nasaha pia kwa vijana, wawaeleweshe wazazi wao, ima swala la kusoma au kumlingania katika msimamo, baba haswali au baba hafungi, baba mlevi, baba. Lakini baba yako unatakiwa uwe na pupa ya kumlingania baba yako atoke huko aliko, sio kumzidi kumdidimiza ukamjenga hasira kwamba wewe nimekuzaa juzi tu utaniambia nini mimi. Wewe jaribu kurudi chini, mfahamishe kwamba dini yasema hivi. Hiyo Qur'ani yenyewe hata mimi siweza kuiandika. Siweza kuandika hata mimi Qur'ani, simeandikwa na watu tu. Kufuru hiyo. Fahamishe baba, si maneno sawa. Fundishe, mwambie hivi, mwambie hivi, tumia watu, waitishe wazee wenzake wamwambie. Ala kulli hali, hizo ni nasaha zimekuja baada ya swali. Naam.
Jazakallahu khaira. Ni utaratibu upi atumie mwanamke wa Kiislamu ama binti wa Kiislamu anapotaka kwenda kuchukua elimu katika mji ulioko mbali na anapoishi?
Utaratibu uliopo ni kwamba mtu mwanamke anatakiwa awe na maharimu yake, awe na baba yake au awe na kaka yake au na mwanawe mkubwa baligh, mtoto wa kiume au mumewe, asafiri pamoja naye kwa ajili ya kutafuta ilmu. Kama ni mke anaweza kusafiri na mume wake, mume akahamisha makazi, akamweka hapa, akamtafutia nyumba, akakaa, kisha yeye akawa mara iko huku mara iko huku, kama ikiwa kuna wepesi wa kufanya hivyo. Lakini wanawake kusafiri wenyewe peke yao kwa ajili ya kwenda kutafuta ilmu, wakapanda ndege wakaenda huku na huku, si sawa, ni makosa. Naam.
Bismillah. Nilikuwa naulizia habari ya tofauti, huenda labda sijaelewa vizuri, kutangaza yale maasi yako au kujisifia au kuzungumzia habari za jahilia kama vile kina Saidna Umar walipofanya.
Naam. Mtu kujisifia au kutangaza yale mema maovu mtu aliyofanya kwa lengo tu la kwa lengo la kujisifia hivyo hivyo, kwa maana mtu ajisifu kwa yale yaliyopita huko nyuma. Na mara nyingi mazungumzo ya maskani yanakuwa katika taratibu hizo. Utaratibu huu haufai, ndio haya ni makosa. Lakini mathalan mtu akakumbuka jahilia, akataja katika jahilia kwa masikitiko kabisa mambo yaliyopita huko nyuma, sisi ilikuwa hatujui bwana, tulikuwa tufanya hivi, kumbe ni kinyume na sunna, tulikuwa tufanya hili, kumbe ni kadha. Yani anazungumza katika kutoa kama tadhkira kwa watu na ibra kwa watu, nilifanya jambo hili kumbe ni makosa, likapatwa na hili, ili watu wapate mauidha kwa hilo, si makosa. Hapa nazungumzia ni mtu kuzungumza yaliyopita huko nyuma katika makosa kwa njia ya kujisifia, kuonyesha kwamba hajajuta. Na tauba ni majuto. At-taubatu an-nadam, tauba ni majuto, yani kule kujuta kule ndio msingi wa tauba. Lakini kuzungumza habari zilizopita huko nyuma, kuna wengine walikuwa katika bid'a wanasimulia, bwana, kwa tukihangaika sisi tukitembea kwa miguu kutoka hapa Masama hadi Moshi tufuata maulidi, tutembea bwana. Akazungumzia jahilia hiyo kwamba kumbe si hamna kitu bwana, sifuri kabisa. Atakuwa anazungumza kwa kujisifu, sio? Anazungumzia ile jahilia. Na masahaba walikuwa mara nyingine wakizungumza mazungumzo kama hayo kwamba sisi tulikuwa katika ujinga sana, kama anavyosema Hudhaifa bin Yamani, tulikuwa katika jahilia na shar.
Umar radhiallahu anhu alikuwa akizungumzia namna walivyokuwa katika jahilia, sisi tuabudu masanamu, vitu angalia hataingia akilini. Yani lengo ni kuwafundisha watu wengine, na ndio maana akasema pia Umar radhiallahu anhu, la ya'rifu alislam man la ya'rifu aljahiliya. Hata ujue ule Uislamu wa sawa sawa kabisa yule ambaye hajui jahilia. Ukitaka kujua Uislamu basi umepita kwenye ile jahilia, ndio utaona neema ya Uislamu na machungu yaliyomo kwenye jahilia. Lakini watu wasijisifu kwa madhambi, ni makosa. Wakaa na wenzako kaanza kusimulia, mimi bwana enzi zangu si mchezo bwana, wazungumza makosa uliyofanya. Tena wengine ni mabaya kabisa, unashajisha vijana walio wamelala bwana, sio sawa. Naam, Allahu a'lam. Maiki iko wapi? Kuna wewe mwenyewe utakuuliza? Aulize.
Na vipi kwa mfano mimi ni katika hichi kipengele cha elimu ulichozungumzia kwamba baada ya kusoma natakana ufanyie kazi yale ambayo umeyasoma. Sasa mimi baada ya kusoma nikafahamu kwamba bidaa au uzushi haufai, lakini nikashukia kwa watu wa bidaa. Sasa nikawa nawafikishia, lakini yale ambayo nawafikishia hawayataki, na baadhi ya wakati wanaonyesha uadui, lakini bado wanaonyesha kunihitaji kwamba mimi kwamba wanahitaji kuwa na wao. Je, inafaa kuwa na wao au ni kuwafanyia mukata?
Itategemea kama ikiwa bado wanakupinga kwa sababu ya ujinga wao. Ikiwa umesoma, kuna mbinu nyingi sana za kumteka mtu ambaye hakusoma. Maadamu wewe ni mwalimu na unakubali kwamba wewe ni mwalimu, basi tumia ualimu wako katika kuwashawishi wayafuate yale ambayo umekuja nayo. Ikiwa imeshindikana kabisa, basi iliyo vizuri ni kuachana nao ili wasije kukuharibu ukawa wewe ni kama wao. Lakini asili kwanza ni kuwalingania. Lingania, wasomeshe, waelewe. Na si rahisi kwamba tumefika katika mujtama wa watu kama hawa wako kinyume na jambo lako, pengine wao wanafanya mambo kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao, hawaelewi. Alafu wewe katika taaluma waliokuwa nao usipate hata mmoja aliyekuelewa, ni ngumu kidogo. Pamoja na kwamba ilishawahi kutokea kwa manabii. Kama ikiwa tatizo lao ni ujinga tu, basi ujinga unafutwa kwa elimu. Labda kama kuna kitu kingine sasa, hainaji. Watu wana kibri kama walivyokuwa kaumu ya Nuh, si kwa sababu ya ujinga, walikuwa na kibri. Kwa hiyo wakawa wanafahamishwa, lakini kibri chao ndio kinachowazuia, hawakufanikiwa ila wachache. Sasa kama ni watu tatizo lao walifahamu kwamba tatizo lao hawa ni ujinga, hawa wataka kueleweshwa, fanya subra kwao, waeleweshe, wafundishe. Ukiona kuna ishara za kuelewa japokuwa kwa muda fulani, au baadhi yao kuelewa japokuwa kwa muda fulani, usiwafanyie mukata, wafunze. Na haya sisi tumeyaona kwa majaribio, tumeyaona. Tumeingia katika baadhi ya misikiti, watu wenyewe wako katika mambo yao ya bid'a na shughuli zao za kibid'a. Mtu asomesha kitabu, kitabu hakija kuisha, msikiti mzima umebadilika, msikiti mzima umebadilika. Na wao ndio kuhimiza sasa tuyafanyie kazi hayo bwana. Kabaki imamu tu, imamu akaamua kuhama msikiti imamu peke yake, akiangalia msaidizi wake kabadilika, muadhini kabadilika, watu walikuwa nyuma wabadilika, kitabu hakijaisha. Kwa hiyo yeye akiswalisha pale, akimaliza al-Fatiha yuko peke yake, watoto wako kimya, wanaangalia adhkari zao, rabbana atina fid yeye peke yake. Kwa hapa nini tena, watoto washanibadilikia. Kwa hiyo hili ni jambo ambalo linawezekana. Sizungumzi kitu ambacho hakipo. Hichi ni kitu kimetokea sisi au mimi. Tumefanya hivyo katika baadhi ya misikiti, na mtu akifika tunaona huu msikiti wa sunna, kumbe una historia tofauti na hivyo. Ni watu wenye msikiti tu wamebadilika, lakini kwa sababu ya kuelimisha. Ikiwa watu tatizo lao ni elimu, ni ujinga, basi fanya subira katika kuelimisha. Yazungumza ile maneno ya haki, usifiche, lakini kwa hikma na busara, kila kitu kiweke mahali pake. Waachie wao sasa wajaji. Jamani, sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha hivi, asema hivi. Sasa wewe watakaje?
Nataka tufanyeje sisi? Hebu tupe ushauri wako. Mimi naona tungefanya vile. Sasa wewe na Mtume sallallahu alaihi wasallam tuchukue utaratibu wa nani? Au wajigonga gonga, mwingine atoe ushauri mwingine, mimi naona hivi. Sasa nyinyi mawazo yenu yamegongana, lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio anasema hivi. Utasikia wengine, bwana tumfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ilivyo. Lakini sasa namna ya usomeshaji inakuwa ni ngumu wakati mwingine. Mtu akishapata watu wanne watano arizika nao hao. Sasa anatengeneza chama cha kuwagonga wale kule. Ni mashambulizi tu, wanakwenda mashambulizi tu moja kwa moja mpaka wale hawataki kusikia. Wala watakulinganiwa kwa sababu ya ujinga waliokuwa nao. Kama tatizo ni ujinga, lakini kama kuna tatizo jingine inadi, hata ukiwaambia hawaelewi, hawataki, basi waache, usishirikiane nao, watakupotezea muda. Fanya lilikuwa na maslahi kwa wakati huo, pengine Allah atafungua nyoyo zao baadaye, kama si kwa wao ni kwa watoto wao, wakaja wakanufaika. Na haya tumeyaona katika sehemu mbalimbali. Hali kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsibu, amekwenda Taif kuwafundisha watu hawataki, bali wakampiga kwa mawe. Malaika yuko tayari kuwaadhibu, asema hapana, usiwaadhibu. Huenda Allah tabaraka wa taala akatoa kwenye vizazi vyao watu wenye kumwabudu Allah tabaraka wa taala. Sio Taif. Taif imetoa maulama, imetoa masahaba. Wallahu aalam. Naam, vile pale bwana.
Assalamu alaikum. Swali langu ni kwamba tuchukulie kwa mfano mwanafunzi labda yuko form 2, lakini akawa na malengo kwamba nikishamaliza form 4 takuja kuanza kusoma dini, yani akawa na nia ya kusoma dini, lakini kwa bahati mbaya, bahati nzuri, kabla ya kumaliza form 4 labda akafika labda form 3. Mungu yani ana malengo akishamaliza form 4,
Akafika hapa nukta, kabla ya kufika form 4
kwa bahati mbaya, bahati nzuri akafariki, yani Mungu akamchukua. Sasa hapo hivi Allah atamlipa kutokana na ile nia yake kwamba alikuwa anakusudia kuja kusoma dini baadaye, au hukumu yako inakuwaje?
kwani kufariki ni bahati mbaya, bahati nzuri?
Ndio maana nikasema bahati nzuri au bahati mbaya, lakini nzuri ni bahati.
Aya, sasa nakuuliza moja, ni nzuri au mbaya?
Kama umetenda mema itakuwa bahati nzuri nadhani, lakini kama itakuwa tabu nyingine. Asalamu alaykum.
Jayyid. Itategemea, wallahu a'lam, lakini itategemea, nitalijibu vile ninavyofahamu mimi. Itategemea kwamba ujinga aliyokuwa nao ni ujinga katika nini. Lakini mathalan ana ujinga hata ile namna ya kutekeleza ibada zake hawezi, na analijua hilo, na tatizo ni kusoma, basi anatakiwa asome katika wakati huo huo. Lakini kwani ukitaka kusoma dini ni lazima uache kusoma dunia yako? Mathalan hapa Masama hakuna mwalimu kusomesha dini, na wewe unasoma sekondari mathalan form 2, lakini mwalimu yuko Boma, na wajua mimi nikienda kule nitajifunza dini. Kwa hiyo inahitaji mpaka umalize form 4.
Kwa mfano mtu anaye elimu labda kidogo ya kumjua Mungu, lakini anao mategemeo ya kuja kusoma, yani kwa ajili ya kufanya kama dawa vile, yani kuongeza elimu yako.
Allah atamlipa kwa kadiri ya nia yake biidhnillah.
Okay.
Allah atamlipa kwa kadiri ya nia yake. Lakini kama ikiwa kama nilivyofikiria mwanzo kwamba mtu hajui kabisa elimu kwake ni fardhu aini kusoma, basi funga safari ukasome. Siku hizi nyinyi mnasoma kwa uzuri mashaallah. Mkifika saa 8 na nusu, saa 9 mmetoka mashule. Zamani watu walikuwa wakisoma, tukisoma sisi mashule kutoka saa 10, 10:30, alafu kutoka hapo hapo tena uunganishi ndio kwa madrasa. Na tusoma alikuwa na uachi ukosi. Wewe umekula hujakula madrasa, unakwenda kusoma unarudi. Na walimu ni wa kuwatafuta usafiri kutoka mji mmoja kwenda mji mwingine. Sisi sasa hivi walimu mmeletwa mpaka mlangoni, labda mwasubiri mfungiwe reli tu sasa, mpite na matreni yenu ndio mwende mkasome. Lakini mwalimu kila mahali wapo. Kwa hiyo watu wajitahidi kusoma na vipando vipo, walillahi alhamdu, safari kutoka hapo mpaka hapo kwenda soma warudi. Kwa hiyo kama ikiwa ni kutaka kujiendeleza zaidi, mtu aweka azma kwamba inshallah baada ya mwaka mmoja au baada ya miaka miwili nitakwenda mahali fulani kwenda kusoma, Hii ni nia nzuri na ni azma nzuri, na ikitokea mtu amefariki katikati ya hapo, Allah atamlipa mtu kwa kadiri ya nia yake. Wallahu ta'ala a'lam. Kuna swali jingine? Hapo. Nani? Sijamuona. Mzee, una swali kule?
Swali langu ni pamoja ni kwamba pale katika mtu kufanya dhambi na hukumu, kwamba dhambi akawa na elimu nayo, hukumu akawa hajui ni nini. Ukasema kwamba ukatoa kaida ya wanazuoni wa kifiqh kwamba kutokujua sheria si sababu, au kutokujua hili si kosa, si sababu wewe kutokuadhibiwa. Sasa kuna aya huwa inasomwa na watu wengi katika mihadhara, katika nini, kwamba Allah hawezi kumwadhibu mtu bila kumpelekea ujumbe, ma kunna muadhibina hata nabatha rasula. Sasa je, hii risala ambayo mtu anatapelekewa ni ile ya kujulishwa ile kosa, au hata hukumu ya kile kitu kama hakijui pia hatahukumiliwa mpaka ujumbe umfikie? Sijui kama nimefahamika. Moja. Mbili, kwamba sikukuelewa.
Nimekufahamu kwamba hukunielewa.
Sawa, naomba nimalizie.
Nilivyokufahamu mimi.
Naomba nimalizie sasa.
Haya.
La pili ni ikiwa mtu amefanya madhambi mengi na sharti katika shuruti za toba ni kujuta katika dhambi mtu aliyoifanya. Sasa mtu kafanya madhambi mengi, baadaye labda hasa watu wengi wakishafikia umri wa uzee anaamua kurejea kwa Allah tabaraka wa taala na kutubia. Sasa mtu huyu je, anahitajika kujuta kwa kila dhambi? Na kama anahitajika kujuta kwa kila dhambi, kama ni mengi kiasi cha hivyo, anarudi jumla tu kwenye dini, mradi aendelee na mambo yake ya dini moja kwa moja, kufanya kuswali, kusimama usiku, kufunga, kufanya hivi. Ima ni mpaka aanze kukumbuka kila dhambi na kuijutia kwa Allah tabaraka wa taala, ukiachilia masharti mengine mbali.
Kuhusu kipengele cha kwanza ambacho nimefahamu kwamba hukunielewa, aya uliyotaja wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula, hatukuwa sisi ni wenye kuadhibu mpaka tupeleke mtume au wajumbe, haipingani na maelezo niliyoyatoa. Kwa mfano tuchukulie pombe. Bila shaka sheria, yani kwenye kitabu, sunna na ijmaa na fitra na akili, vyote vinashuhudia juu ya uharamu na ubaya wa pombe. Sheria ikaja imeainisha kwamba hii ni haramu. Ikawa wewe elimu yako imefikia hapa hapa tu kwenye jambo hili ni haramu, kwa hiyo mimi sitakiwi kulifanya. Lakini ukawa wewe huna elimu ya kwamba dhambi hii pamoja na uharamu wake, lakini unatakiwa hukumu yake ni kukatwa mkono, yani ni kutandikwa bakora. Dhambi ya kulewa mathalan, kunywa pombe, hujui kwamba kuna viboko kwa ajili ya dhambi hii. Maadamu umejua kwamba dhambi hii ni jambo la haramu, basi kule kujua kwako ni uharamu kunatosha. Na kutokujua kwamba kuna viboko 80 au viboko 40 hakutokufanya wewe usichapwe viboko. Si umeelewa? Wizi, wajua kwamba kuiba ni haramu. Risala imekuja hivi, imefikisha kwamba kuiba, wizi ni haramu. Elimu yako imefikia hivyo kwamba wajua hii ni haramu. Lakini baada ya hapo kwamba mwizi hukumu yake anatakiwa afanywe nini, wewe huna elimu hiyo. Kutokuwa na elimu hiyo hakutakufanya wewe, haitakuwa hicho ni kizuizi cha wewe kutokukatwa mkono. Yatosha tu kwamba ulikuwa wajua kwamba hii ni haramu, kwa hiyo wewe ulikuwa uache.
Tumeelewana? Kwa hiyo hiyo wama kunna muadhibina hatta nab'atha rasula iko pale pale. Wewe hutakiwi kufanya jambo la haramu baada ya kuwa ushajua kwamba ni haramu, na yale ambayo yatafuatia baada ya hapo basi itawajibika kwako, hata kama hayo mengine huyajui. Ama swala la pili nasemaje? Hayo nikumbushe tu.
Swala pili la usu tauba.
Tauba. Mtu mathalan amefanya mambo mengi huko nyuma na pengine baadhi yake ameyasahau kwa kuwa ni madhambi madogo madogo makubwa, yani madogo madogo katika kuyatenda. Pengine alizoea kufanya, kampokonya huyu, kamdhulumu huyu, kafanya hivi, kasengenya huyu. Sasa amesahau, maneno amezungumza mengi, hajui. Maana kuna watu kila akikaa katika majlisi lazima atasengenya mara 10 mara 20, atamsema huyu, atamsema yule, atamsema huyu, atamsema yule. Sasa siku zimerefuka, baada ya miaka 50 60 atakufanya tauba. Je, akumbuke kila dhambi aliyoifanya kwamba niliifanya mahali fulani na ilikuwa hivi, kwa hiyo nafanya tauba? Au itatosha kutubia kwa ujumla na kujuta kwa aliyoyafanya? Mtu itatosha kutubia kwa yale anayoyajua na asiyoyajua kwa ujumla, ma alima minhu wa ma lam ya'lam, yale aliyoyajua na asiyoyajua, kwa maana aliyoyakumbuka na asiyoyakumbuka, anatakiwa afanye tauba. Kwa hiyo alete tauba ya ujumla katika masala mbalimbali, kama kuna ghiba, kuna kadhib, yote hizo ajute kwamba huko nyuma nilifanya madhambi haya, kwa hiyo najuta kwa Allah tabaraka wa taala na ninatubu kwake na sitarudia tena. Uongo, wizi, uzinifu, nini, ulevi, nini, vyote hivyo mtu akajuta, itatosha kwake yeye, isipokuwa masala ya dhulma, huquq baina yake yeye na wanadamu. Anatakiwa atabara na mali alizozidhulumu au na heshima zilizodhulumu za watu kwa kuomba msamaha au kwa kurudisha vitu vya watu kwa wenyewe. Na mathalan pia ikatokea kusahau kwake yeye, akukumbuka chochote kwamba mimi niliwahi kuchukua haki ya mtu na nimeshindwa, yani sikumbuki, lakini una haki ya mtu lakini umesahau. Hukumu ya kusahau ni nyingine tena katika Uislamu. Ni kama vile mtu anayedaiwa, mtu anakudai mali yake, wewe ukawa ni muflis, pengine ulikuwa una uwezo wa kulipa, ukatarajia kwamba utamlipa, ukachukua pesa, bwana hebu nipatie milioni 30 hapo, mwisho wa mwezi au baada ya miezi miwili nitakulipa. Ikatokea wewe ukawa muflis katikati, ukashindwa kumlipa, huna cha kulipa, ikawa nia yako wewe ni kumlipa, lakini imekwenda maisha, kila siku unaposogea maisha ni magumu zaidi kuliko jana. Nia yako ni kutaka kumlipa katika nafsi yako, ukafa na deni la mtu na hakuna anayeweza kukulipia, wala wewe mwenyewe hukuweza kulipa kutokana na hali. Allah tabaraka wa taala atahukumu kwa kadiri ya nia yako, na siku ya Kiyama atamridhisha yule ambaye anakudai, atamridhisha, atahakikisha ataridhika maadamu ulikuwa una nia ya kulipa. Lakini kwamba nipe hizo pesa, basi hii ndio ishatoka hiyo, pati kitu. Ikawa nia yako kwamba humlipi na ukafa na deni hilo, ni mmoja una uwezo au huna, utakwenda kulipa siku ya Kiyama, kwa maana kwamba mtalipishwa siku ya Kiyama. Hakuna kuchapana wala hakuna kupigana na makonde huko. Huko kilichopo ni kulipana amali. Kwa hiyo huququ nnas, haki za watu ni lazima zilipwe, ikiwa wewe umekumbuka haki hizo, na jitahidi kutafakari, na siku zote usifanye tafrit. Unapochukua haki ya mtu na kitu cha mtu, andika, weka maandishi kwamba, au waambie watu wako, jamani, nimechukua kitu fulani kwa mtu fulani na hii ni amana. Sio chukua kitu cha mtu, gari ya mtu atembea nayo yako, mke wako pia hii yangu hii, si umepewa, umeazimwa wewe. Au kitu cha mtu, nyumba, vitu gani, baadaye warithi wako wanaleta fujo, kwa baba akatwambia yetu hii, au akatwambia yake. Unatakiwa uweke maandishi na bayani wazi kwamba hiki changu na hiki si changu. Wallahu a'lam. Na mzee,
Bismillahirrahmanirrahim. Naam, assalamu alaikum.
Mimi naomba niulize swali, labda litakuwa na A moja au mbili. Swali langu la kwanza kabisa, naomba kuna hili neno linaloitwa dawa. Sasa naomba hebu unifafanulie au unielezee ni nini hasa dawa.
Swali ni hilo tu.
Na
Kuna jingine, swali lingine?
baada ya kupata jibu basi
Dawa maana yake ni neno la Kiarabu, maana yake ni wito, ulinganizi. Maana ya dawa maana yake ni ulinganizi, ulinganiaji ndio dawa. Mbona haulizi?
basi sasa kama dawa ni ulinganiaji, kwa mfano kama hapo uliko sasa hivi unatupa dawa, sasa pengine kwa hii nafasi yako kwa kweli unaweza kujipa mamlaka ya kutuona kwamba sisi katika watu tulioko hapa hakuna anayejua zaidi kuliko wewe. Unaweza kujifanya hivyo katika sheria ya dini. Unayo elimu, lakini elimu yako ifikie pahala ya kuona kwamba wewe au ije kufaharishe kana kwamba wewe uwe kama mfalme sasa, hata uwe na mamlaka ya kuteua, useme kwamba msikiti wa Korongoni imamu ni fulani, uwe na nafasi hiyo katika sheria ya dini. Kwa kweli kuna utaratibu huo.
Ile swali inaonekana kuna vitu nyuma yake kwa mujibu ulivyouliza mzee wangu. Sasa mimi nitalijibu kwa dhahiri ambavyo wewe umeniuliza. Kwanza, kwa mlinganizi anayewalingania watu hatakiwi kujiona kwamba yeye ni bora na ajua zaidi kuliko watu wengine. Kujiona namna hiyo ni makosa. Mtu hatakiwi kujiona na kujivuna au kujifaharisha na elimu aliyonayo. Chochote mlichopewa katika ilmu basi ni kidogo, hamkupewa katika elimu isipokuwa kitu kidogo tu. Wama utitum min alilmi illa qalila. Kwa hiyo hakuna sababu ya kuwadharau watu na kuwaona majuhala kwa sababu wamekaa chini wa kusikiliza. Kwa hiyo hilo jambo ni jambo la kimakosa. Na hata siku moja katika Qur'an tunafundishwa namna hiyo. Hata siku moja Nabiullahi Musa alayhi salatu wassalam aliwahi kusimama kwa wana wa Israeli. Nabiullahi Musa akawahutubia watu, akawapa mauidha, akazungumza maneno mazito. Watu wakaona kwamba hakuna siku amezungumza maneno kama leo. Kuna mmoja akamuuliza, hivi kweli kwa maneno haya uliyozungumza ewe Musa, kuna mtu ana elimu ya kushinda wewe? Nabiullahi Musa akasema hakuna. Akasema hakuna. Allah tabaraka wa taala ndio akampa maelekezo kwamba yuko mja ambaye tumempa ilmu zaidi, yani kuna ilmu ambazo wewe huna na yuko mahali fulani na hivi na hivi, akampa maelekezo. Pamoja na kwamba huyo mtu hamfikii kwa ubora na kwa ilmu Nabiullahi Musa, lakini kuna vitu anavijua anamshinda Nabiullahi Musa, ili kuonyesha kwamba usijifaharishe kwa hilo. Suala hilo la kwanza. Suala la pili, mtu mwalimu, daia, ani mlinganizi, khatibu, shekhe katika mahali, itategemea na mamlaka ambayo amepewa na watu wake katika mji huo. Kuna wengine hupewa mashekhe, hupewa mamlaka wakawa kama ndio machifu katika miji, kauli yao ndio kauli. Sasa sijajua huyo shekhe au dai unamzungumzia wewe ni kama chifu, amepewa mamlaka yote, wakiwa na matatizo tendeni kwa shekhe fulani, akishahukumu yeye ndio hukumu imepita.
Kwa hiyo kama amepewa mamlaka na watu wake na anaweza kuwagawa watu kwamba wewe nenda mahali fulani, wewe kasimamia kitu fulani, anayo haki hiyo. La, kama ni mtu tu wa kawaida amekuja ni imamu, mwalimu tu wa kawaida, hajapewa mamlaka hayo na hawezi kufanya jambo ila watu washauriane, basi atakuwa amekiuka yale mamlaka aliyonayo. Lakini sisi tunafahamu humu mashehe fulani walikuwa wamepewa mamlaka makubwa sana, huwezi kufanya jambo hata kama la dini, lazima umuone shekhe, kama vile machifu na walio chini yake ni kama vile watu wanawake. Hii hali ilikuweko huko nyuma. Huwezi kuvuna ila yale utakaovuna mavuno baadhi yake upeleke kwa shekhe. Wewe umevuna upeleke kwa shekhe, mfahamu? Kwa hiyo itategemea, ndio maana nakwambia hili swali kuna nyuma yake kuna baadhi ya vitu. Kwa hiyo sijajua huyo shekhe aliyezungumza maneno hayo mmempa mamlaka gani. Kama mamlaka mmempa wenyewe, msilaumu, msikilizeni shekhe wenu mlimpa mamlaka, ila atakapokuwa anakwenda kinyume na dini, yani kinyume na kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikiwa amekwenda kinyume na hilo, hakuna taa kwake yeye. Wallahu aalam. Bado unaendelea mzee? Haya,
Sasa labda kama amejichukulia mamlaka
ambayo hana hakupewa.
ambao hakupewa. Sasa kuna wasomi ambao tunawategemea kwamba kweli hawa ni wasomi ambao alhamdulillah anajua kuliko mimi. Sasa anateuliwa ni mtu ambaye hana elimu yake, anaambiwa wewe nenda kaongoze mahala fulani, na anaongoza katika taratibu ambazo za kumnufaisha yule aliyoongoza, yule aliyomteua, si katika kupitia taratibu za Kiislamu. Nini hukumu ya huyo shekhe ambaye kidogo yeye amesoma na anajua, lakini anatii mamlaka ya yule aliyompa?
Mzee fafanua.
Na kuambia hivi,
Fafanua ni tu kimfano, mathalan, yani kama mathalan.
mathalan mfano wewe uliko hapo, tuna shekhe wetu labda Sheikh Adinani, tunajua amesoma mpaka Saudia. Sasa wewe umteua Adinani hapa kwamba bwana wewe uwe msimamizi wa msikiti huu hapa, na yeye afate. Sasa Adinani haangalii kitabu cha Mwenyezi Mungu kinasema nini, anaangalia wewe unasema nini. Tupe hukumu bwana.
Nimekwisha kuelewa sasa.
Umeshanielewa eh? Naam.
Itakuwa hayo ni makosa. Itakuwa ni makosa kuwa yeye analingania vile ninavyotaka mimi na sio vile alivyosoma yeye. Hayo ni makosa. Yeye anatakiwa afanye jambo na apeleke dini mbele, alinganie kwenye dini kwa mujibu wa mafundisho aliyosoma yanavyomuongoza, mafundisho ya dini, na sio afanye mambo kwa kuniridhisha mimi. Haya masala mimi kuwa namteua ni mmoja, labda amenizidi kiumri au amenizidi kielimu, lakini pengine kuna mamlaka, mgawanyo wa kimamlaka unanipa nguvu ya kufanya hivyo, nimemteua sasa mimi yeye. Sasa yeye anachotakiwa kufanya ni kufuata utaratibu wa dini kama alivyosoma, na sio kufuata utaratibu wa watu. Ni mamoja, hawa watu wana mamlaka kwake yeye au hawana mamlaka kwake yeye. Hatakiwi kufuata utaratibu wa watu na ridhaa zao. Anatakiwa yeye afikishe kwa mujibu wa mafunzo ya kitabu cha Allah na sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akienda kinyume na hivyo atakuwa amefanya makosa. Wallahu a'lam. Hapa pana maswali. Limekuja swali nasema, najua ni swali ambalo lipo nje ya mada, ila linaweza kuwaelimisha wengi. Swali: je, kinywaji cha Malta ni pombe? Na kama si pombe, mbona ina ladha au harufu ya pombe? Ikiwa Waislamu tuta nini yamaanishwa sijui, au kudanganywa Na kila kitu ili tufanane nao. Je, ni upi usahihi? Kwanza suala la vinywaji hivi, watu wengi wameingia katika utata. Watu wengi wameingia katika utata kuhusu vinywaji kama Azam Malt mathalan. Wengine wakasema ni haramu kwa sababu ina harufu ya pombe, ina rangi ya pombe, ladha. Lakini usahihi ulivyo, usahihi ni kwamba pombe ni ile yenye muskir, khamr ni ile yenye muskir, yani pombe ni ile yenye kilevi. Kila kilevi, kila pombe, kila chenye kulevya ni pombe, na pombe zote ni haramu. Kwa hiyo ikibainika ya kwamba katika kitu fulani, kwenye kinywaji fulani hakuna kilevi, basi inakuwa si pombe. Na ukiangalia kama Azam Malt mathalan, imetokea harufu ile kwa sababu ile ni harufu ya ngano ile ile inatengenezwa, yani hii pombe yatengenezwa kwa hatua fulani mpaka inakuwa kinywaji, tena asili yake imetokana na ngano. Kishafanya vitu vyote hivyo, mwisho wale wakemia sijui wanachukua, kuna vitu wanaingiza pale alkoholi, inakuwa sasa yalevya kwa asilimia fulani ambayo haitamdhuru mtu. Sasa ile alkoholi inayoingizwa pale ambayo ni ulevi itaibadilisha kile kinywaji kilichotengenezwa kutokana na ngano ile kutoka kwenye uhalali wake kwenda katika uharamu, kwa sababu ya ile alkoholi iliyoingizwa pale. Yaani leo mathalan uikamue juice, ukamue kitu kama nanasi, ukamue umetoka juice, alafu nanasi lile ukachukua alkoholi ukaingiza pale kwa asilimia fulani, iwe ni kubwa kidogo au kingi, asilimia ndogo au nyingi, yani kilevi ukaingiza pale. Ukinywa hivi ni harufu ya nanasi kabisa na ladha ya nanasi, lakini kwa sababu imetiwa alkohol itakuwa ni haramu, ni pombe. Sasa na huyu naye anakunywa juisi hiyo hiyo, huyu akutia alkohol, harufu ya hii ndio hii, rangi ya hii ndio hii, maadamu hii haikuwekwa alkohol, haina ulevi, ni halali. Kwa hiyo msichanganye mambo ukaona mbona harufu kama ya pombe. Kwani harufu ya pombe ni ipi? Harufu ya pombe ni ipi? Sisi tunajua kuna harufu ya ngano, ngano imesagwa, imekamuliwa ikawa vile, na ikikamuliwa ikisagwa ikiwa vile, yani ina povu, ina rangi, itakuwa rangi ni, lakini haina alkohol, itakuwa si haramu, si haramu. Watu wasikimbilie kwenye kuharamisha. Katika madhambi ambayo ni madhambi makubwa ni mtu kuharamisha alichokihalalisha Allah au kukihalalisha alichokiharamisha Allah, na kusema kwa yale kusema kumsema kwa Allah, kumsemea Allah tabaraka wa taala kile usichokijua ni dhambi. Kwa hiyo usikimbilie kwenye kuharamisha, mbona yafanana? Tafuta sababu ya kufanana. Ukitafuta sababu ya kufanana ndio utajua. Lakini mathalan ikiwa viwanda au kiwanda kinachotengeneza kinywaji hicho, mitambo yake ya kukamulia na kila kitu, mchanganyiko wake ndio hicho hicho hiki kinachotengeneza juisi hii au soda hii, ndio hicho hicho kinachotengeneza pombe hii. Pengine ile madungu na kitu gani kinapomiminwa mahali ndio humo humo, haitafaa kunywa kwa sababu ya kutofautiana, ni kwa sababu ya vile vyombo vinavyotumika. Kwa mfano kama pombe gani tuchukue? Malta.
Guinness. Sasa watengeneza pombe na watengeneza ambayo si pombe, lakini mitambo ndio hiyo hiyo. Itakuwa hapa sasa kuna tatizo la kunywa vitu vilivyopita katika mazingira ya vyombo vya haramu. Na sisi tumekatazwa tusile katika vyombo vya Ahlul Kitabi wala katika sahani zao, kwa sababu kubwa ni kabisa kwamba wao wanapika nguruwe kwenye vyombo hivyo na wanakunywa pombe, wanavipikia pombe. Na tukaambiwa kama ikiwa hatukupata vingine vyovyote basi tuvioshe alafu ndio tuvitumie. Sasa tayari ishatoka kwenye chupa, na pengine madungu yanayohifadhiwa pombe hiyo ndio hayo hayo yanayohifadhiwa hiyo juisi tunayokuinywa. Utaweza kuosha vipi? Naam. Naomba sausage pia ile nipi? Ala. Kuna ya pork pia. Kiwanda hicho hicho. Sasa huo ndio mtihani mwingine, kwa sababu inakuwa sausage zile ambazo zinatengenezwa nyingine za nguruwe, nyingine za ng'ombe, za nyama ya ng'ombe, hasa za Kenya. Kama ikiwa kiwanda ndio hicho hicho kimoja na mitambo ndio ile ile na vyombo ndio vile vile, haitafaa kwa sababu hiyo, lakini si kwa sababu eti imefanana kwenye rangi. Kwa hiyo watu watahadhari kutoa hukumu za uharamisho bila ya kuona bayina. Wallahu ta'ala a'lam. Syrup. Sasa katika suala hili kuna fatawa za wanawachuoni. Kwa mfano Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, Sheikh Al-Albani rahimahullahu ta'ala, wao wanazungumzia kuhusu suala la alkoholi zilizopo katika baadhi ya madawa. Wanasema ikiwa nisba yake ni ndogo sana, basi itafaa kutumia dawa hizo, na dawa karibu zote zina alkoholi ndani yake, kwa sababu nisba na kiwango chake ni kidogo, basi wasema itafaa kutumia kwa dharura hiyo. Hizi ni fatawa ambazo tumeziona. Kwa hiyo katika masala ya vinywaji sidhani kama kuna dharura kwamba lazima wewe unywe malt, au kuna dharura yani malt ile yenye alkohol ninachokusudia, kama hii ambayo haina alkohol si pombe, lakini kama ina alkohol, kwani kuna ulazima lazima unywe? Kuna dharura? Hakuna dharura. Wallahu ta'ala a'lam. Hii maswali mengine tushayajibu ndio mwalimu. Je, mtu akiwa amefanya dhambi halafu akawa amehadithia bila kujua kuwa ni haramu kuhadithia? Nadhani nishajibu hili. Kuna maswali mangapi? Naam. Naam.
Hivi inafaa mtu kusema amesema Allah au amesema Mwenyezi Mungu kweli?
Mtu kusema kutafsiri neno Allah kwa tafsiri ya Mwenyezi Mungu ni tafsiri ya makosa. Yaani ukasema qala Allahu, amesema Mwenyezi Mungu, ukatafsiri neno Allah kwa maana ya Mwenyezi Mungu ni makosa. Neno Allah tafsiri itakayotamkwa hivyo Allah, na ukitamka Allah inaeleweka, kwa sababu neno hili lenyewe halina tafsiri katika lugha ya Kiarabu. Tafsiri yake ni maelezo na sio Mwenyezi Mungu. Lakini neno hili la Kiswahili Mwenyezi Mungu kama ukilisema bila ya kuwa ni tafsiri ya neno Allah, kwa asili linafaa, kwa sababu ukirejea katika maana ya neno Mwenyezi Mungu kwa Kiswahili ni muumba, muumba wa nini? Muumba wa mbingu na ardhi, sijui mwenye enzi. Kwa ni sifa ya Allah tabaraka wa taala, Mwenyezi Mungu. Unafahamu? Lakini sio tafsiri ya neno Allah. Ukiifanya kwamba ni tafsiri ya neno Allah, umefanya makosa, umefanya tahrifu, umepotosha maana. Kwa hiyo ni wale wanaposema qala Allah, amesema Mwenyezi Mungu, kwa tafsiri neno Allah kwa maana ya Mwenyezi Mungu, umetafsiri tafsiri ya kimakosa. Sema tu watu wote wajua duniani, ukisema amesema Allah, hata mzungu asiyejua Kiswahili ukisema amesema Allah, ushajua kwamba Allah Ni yule mwabudiwa wa haki wanaomwamini Waislamu, huyo ndio Allah. Basi nimeambiwa mwisho, kila mmoja asema swali la mwisho. Basi unganeni, mtoe swali hili, inawezekana? Tayari mmekubaliana au mmoja kamzidi mwenzie maarifa? Naam,
Mi swali langu lilikuwa linaungana na swali la ile liloletwa kwa karatasi.
ile karatasi kwamba muda umeisha,
Kulikuwa na maelezo alikuwa anatoa kule, yaani kwa maana swala la kuwa na alcohol au kutokuwa na alcohol katika kinywaji, inavyoonekana alikuwa akielewa, alikuwa anatoa maelezo. Siku hizi kumekuwa na mtindo wa vinywaji vingi kuwa na ule mushabaha, vinashabihishwa na, kwa sababu mujitama sasa unakuwa unapenda vitu ambavyo vinafanana fanana na mambo ya kafiri kafiri, na wanatumia hivyo watu wa viwanda. Mfano hata Pepsi wanatengeneza vinywaji mfano vifanana chupa tu ile inafanana na chupa za pombe, mfano banana ile Mountain Dew, tayari inavuta lile soko la watu kutumia. Sasa yeye anachokiona ni kama ni shubha kwa ule muonekano
kwamba ni muonekano wa pombe.
wa pombe, alafu kwa dhahiri ya mujitama sasa unakuwa unavutika sana na vitu kama vile vya kishetani shetani ambavyo vitakuwa vikifanana fanana katika hilo. Sasa msingi wa swali hilo, na linapoulizwa mara nyingi, je, huku kufananisha fananisha hakuingii katika shubahati? Katika hasa vinywaji vya siku hizi vingi vimekuwa vikitengenezwa katika hivyo, si Azam tu, hata Pepsi pia siku hizi watengeneza vitu kama hivyo. Ile chupa ndani ni soda ya kawaida, lakini ile chupa tayari huwezi kutofautisha kati ya chupa ya banana ya pombe na chupa ile ya japo haifai kuharamisha kwa chupa, lakini sasa kule kufananisha kuingia katika shubahati. Na ndio maana akasema mjitama wa sasa akawa anatolea akirejea kama aya ile kwamba walan taradha anka alyahud wala nasara hatta tattabi'a millatahum, kwamba hawatoridhika mpaka tufuate baadhi ya mila zao, ikiwemo mavazi. Muda mwingine mpaka mavazi yanadisainiwa, kuta kanzu yadisainiwa ya ikiwa vitu uweza ukavika hata tai, yaani mradi kumekuwa na design fulani fulani za kufananisha fananisha zaidi.
Swala la kufananisha au kujifananisha na wasiokuwa Waislamu katika mambo ni jambo ambalo limekatazwa. Atashabuhu bilkufar ni jambo ambalo halifai. Lakini sasa na hili nalo lisiende likatoka mpaka likatuharamishia vilivyokuwa halali ambavyo kufanana kwake hakuwezi kuepukika. Lakini asili kwamba katika makosa ni kujifananisha na makafiri au kujifananisha na watu waovu katika vitu ambavyo kuna nafasi ya kutofanana. Lakini mathalan tujalie kwamba makafiri wanakunywa soda, wanakunywa Pepsi, na sisi tusinywe, sisi tutakunywa kwa sababu ni vitu ambavyo katika uhalali. Lakini Pepsi ukainywa baa, umefika baa ukakaa pale, wewe unakunywa pombe na unakunywa Pepsi yako au unakunywa Azam Malt yako, atia pale kwenye soda, itafaa? Haifai, kwa sababu hairuhusiwi wewe kukaa baa. Ni mmoja umekaa pale wanywa soda au wanywa maji. Kwa mimi nimefika pale nimekunywa soda tu, haifai, kwa sababu zile ni sehemu za khamr. Na kadhalika haifai kufanya biashara pale, hurimat tijaratu fil khamr, biashara imeharamishwa katika sehemu za pombe. Kwa hiyo haitaruhusiwa pia, kwa sababu ni sehemu za shubha. Ama katika vyakula na katika vinywaji na katika mavazi, asili yaliyokuwa halali yatabaki kuwa ni halali na wala hayataharamishwa. Ile itakapotoka sasa, imetoka katika ule uasili wake, imekwenda ikafananishwa na vitu vingine kabisa. Sasa mathalan kama hiyo Azam Malt au nyinginezo, mathalan ukiangalia muonekano wake ni kama muonekano wa pombe, kwa sababu matengenezo yake kama nilivyoeleza, ile imetengenezwa, ile ni ngano. Hii imekuwa pombe kwa sababu imekuwa alcohol, au kitu imetengenezwa kama Mbege mathalan, mtu atengeza uji bado haijakuwa pombe, haijabadilika, haijawekwa mpaka ikawa pombe, ikanywewa, ikawa kinywaji kile kiko vile vile katika asili yake halali mathalan. Au mathalan mua, pombe ya mua, umekamuliwa mua, haukulazwa, ikawa wewe umekunywa mua ambao uko tayari vile vile fresh, na mwingine akaunywa ule baada ya kuwa ushabadilika kuwa pombe. Huwezi ukachukua hii ukatia hukumu ya ile kwa sababu ya harufu iliyokuwepo au kwa sababu ya ladha iliyokuwepo. Kwa hiyo kitu ambacho asili yake ni halali na kimehalalishwa na sheria, na pengine ikawa kina mfanano na kitu cha haramu, lakini hicho asili yake kiko hivyo hivyo na kimehalalishwa, basi huwezi kukiharamisha ile itakapokuwa imekusudiwa kujifananisha na hali ya kuwa kuna uwezekano wa kutofautisha katika hilo. Kwa mfano kwamba mathalan yaweze kutofautiana muonekano wa pombe nini wa ngano iliyotengenezwa ikawa mpaka kinywaji kikawa vile, ikawa kuna uwezekano ikaja ladha nyingine na ikaja rangi nyingine au ikaja harufu nyingine, ikawa kuna muonekano tofauti, basi iliyo bora ni kufanya hivyo kuliko kuendelea yani kuifananisha na ile pombe yenyewe. Lakini tunasema asili ya vitu vinavyobaki ni halali, halali, na watu wasipende kujifananisha na wasiokuwa Waislamu au kujifananisha na kutumia vitu vya haramu katika mavazi na vinginevyo. Nadhani nikiishia hapo itakuwa sio vibaya. Cha msingi ni hicho tu, kwamba tusiharamishe vilivyokuwa vimehalalishwa, wala tusihalalishe vilivyoharamishwa, na wala tusijiingize katika shubuhati. Tubaki katika sheria kama tulivyohusiwa na Allah tabaraka wa taala, an aqimu ad-dina wa la tatafarraqu fihi. Wallahu taala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.